Siku ya leo nimepata bahati kubwa sana kuweza kufika mkoa wa Ruvuma na kwa mahususi wilaya ya Nyasa katika bandari yetu ya Mbamba Bay, lakini tumepata bahati uongozi wa mkoa chini ya mkuu wetu wa mkoa Kanali Thomas ametupatia nafasi ya kuangalia pia miundombinu ya bandari katika ziwa Nyasa, ambayo safari hiyo imetufikisha katika bandari ya Ndumbi kando kando ya ziwa Nyasa. Kazi yetu ni kuendelea kutafuta fursa nje ya nchi ambazo zitakuwa zina manufaa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa nyumbani. Na jambo moja kubwa kabisa ambalo ningependa wadau wote chini ya serikali hii inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha ya kwamba tunakuwa tayari kwa 100% kutumia fursa zote zilizoko za kuutumia ushoroba wa Mtwara. Kiingereza wanasema Mtwara Development Corridor, ambayo ni barabara inayotoka bandari ya Mtwara na inakuja kwa kilomita 822 mpaka bandari ya Mbamba Bay. Huu ushoroba kusini mwa Afrika ndio ushoroba mfupi kuliko shoroba zingine zote. Rai yangu na hapa nazungumza kwa niaba ya serikali, ubalozini, ndugu zetu wa mamlaka ya bandari, ili serikali ivune pesa kwenye ushoroba wa Mtwara, ili serikali iweze kutoa huduma na kupata kodi kutoka nchi nyingine ikiwemo Malawi, Msumbiji na Zambia na Zimbabwe, ni lazima TPA wakimbie na mwendo kasi ule ule unaostahili. Tunayo mipango mikubwa ya kuwezesha usafirishaji wa shehena kubwa, na hapa nazungumzia zaidi ya tani 100,000 ya shehena ya mazao ambayo yatapita hapa na yakipita kwa bandari ya Mtwara ni biashara wilaya ya Nyasa, ni biashara wilaya ya Mbinga, ni biashara wilaya ya Songea, mkoa wa Ruvuma na ushoroba wote mpaka tunafika Mtwara. Na Mtwara ni bandari ambayo kwetu sisi inatoa ushindani mkubwa kwa bandari zingine za upande wa kusini mwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa rai yangu tena kwa mamlaka ya bandari kuweka utayari wa 100% Mpaka sasa hivi huko Malawi tumeshapokea maombi ya watu kuja kujiridhisha juu ya utayari wa ushoroba wa Mtwara na hatimaye waanze kupitisha shehena zao kwenda nje au kupitisha shehena kutoka nje kuja kwa nchi za Malawi, Zambia, Zimbabwe na Msumbiji, kwa maana hiyo ikiwemo mbolea. Na tunapozungumzia mbolea tunazungumzia msimu si mrefu. Kwa kama TPA wakifahamu hilo, tunafahamu bandari ndiyo chanzo kikubwa cha mapato ya serikali. Kazi yetu sisi tuliopewa dhamana huko nje lakini na hapa ndani ni kutafuta hizo fursa zitakazoongeza mapato kwa nchi yetu ya Tanzania. Nimpongeze sana mkuu wetu wa mkoa wa Ruvuma ambaye ametupatia ushirikiano mkubwa kabisa, ametuonyesha miundombinu yote na tumeona jitihada kubwa. Na sisi tumetoa ombi kwa mkoa wa Ruvuma na kwa mahususi kwenye wilaya ya Nyasa kuhakikisha ya kwamba tunaanzisha eneo la kiuchumi, a special economic zone, ambayo bidhaa zote zinapatikana Kariakoo zipatikane hapa, kwa sababu meli yetu ya MV Mbeya 2 tayari tumeiwekea utaratibu upande wa Malawi. Hivi karibuni itaanza kufanya safari za kuvuka ziwa kutoka Mbamba Bay na kwenda upande wa Nkhata Bay, Chilumba pamoja na Chikoka. Huko watakuja watu hapa Nyasa hapa kununua vitu vingi tu, na vitu hivyo sio vinakwenda Malawi, vinavuka Malawi vinakwenda mpaka Tete upande wa Msumbiji. Sasa hiyo ni fursa kubwa ya kibiashara. Nitoe wito kwa watendaji wenzetu serikalini wahusikao na mambo ya biashara kuhamasisha jumuiya za wafanyabiashara kuwa tayari na kuleta bidhaa ambazo wenzetu huko wanazihitaji, na wao kusafiri mpaka Dar es Salaam ni mwendo mkubwa sana. Lakini toe rai kwa wafanyabiashara, biashara ya kuvuka mpaka, cross border trade, ya biashara ndogo sana, ndogo na zakati, ndio zinaweza kututoa kiuchumi kama wananchi, kama raia, na kuleta fedha nyingi kwa serikali kwa ajili ya maendeleo. Kwa nimefurahi sana kufika hapa leo. Tuna watu wengi wako Wameonyesha nia ya dhati kutumia ushoroba huu. Sisi tuko tayari, ninafahamu serikali ya CCM iko tayari. Rai yangu ni kwa taasisi nyingine ikiwemo mamlaka ya bandari kukimbia kwa mwendo huo huo kuhakikisha ushoroba huu unakamilika kama ambavyo umekamilika, lakini vile vitu vya mwisho mwisho vya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Nawashukuru sana, asanteni na Mungu awabariki.